Na mimi ni Maulid Kitenge moja kwa moja kutoka Kitenge TV, na leo hii ninaye Kasim Amari kutoka Tiba Asili na Utafiti. Huyu bwana ni mtafiti lakini pia anafanya tiba za asili, na mimi mara ya kwanza kumjua alikuja na kitu hiki hapa kinaitwa Al Jawafa. Hii ni dawa kwa ajili ya matatizo ya kisukari, na nilivyoitangaza dawa hii hakika imewasaidia watu wengi, na watu wengi wakawa wananiuliza wanaipataje. Baadaye utaratibu ukawekwa mzuri, wakawa wanazipata katika famasi zote za Nakiete. Hawa ni Amarison Consultants Limited. Safari hii wamekuja na kitu kinaitwa Al Sanawati. Hii ni dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vimekuwa vikitesa sana watu, vimekuwa vikitesa sana akina baba, akina mama, watoto wote, watu wanalalamika vidonda vya tumbo. Tiba yake ni Al Sanawati. Karibu sana Kasim Amari. Kasim, wewe ulinidokeza kwamba ni mtafiti pia. Unatafiti vipi hizi dawa mpaka unazitoa?
Shukran sana Bwana Maulidi. Mimi hapa jambo kubwa ambalo tunafanya kwenye kampuni yetu ya Amarison Consultants Limited, tunafanya kitu tunachokiita research, investment and product development. Yaani tunafanya utafiti, uwekezaji, alafu na vile vile kutengeneza bidhaa zinazoendana na mahitaji ya jamii. Ndio kitu kikubwa zaidi ambacho sisi tunakifanya. Kwa tunaposema utafiti, utafiti wetu unakuwa hasa kwenye tiba zinazotokana na mazao ya mimea. Yaani tunazungumzia tiba asili, tunasema mazao ya mimea, tunazungumzia mbegu, majani, mizizi, magome pamoja na matunda. Sawa, huko kote sisi tunafanya utafiti kwamba vitu hivi vina health benefit ipi kwenye mwili wa binadamu. Binadamu anaugua hiki. Je, zamani watu walikuwa wakitibu vipi matatizo haya? Je, sasa hivi matatizo haya hayawezi kutibika kwa sababu hivi vitu vipo, inaweza kutibika. Kwa sisi tunafanya utafiti. Tunachokifanya, tunaangalia ni mmea gani unatibu nini, tunachukua ule mmea tunaenda kuupima, hauna madhara kwa binadamu. Tukishamaliza kwa taratibu zote za kuupima, sasa tunaingia kwenye utafiti, kwa sababu tunampa mtu kitu ambacho atumie ambacho hakina madhara. Kwa tunapompa mtu kile kitu atumie, tunafuatilia mwenendo wake mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu dakika ya mwisho tunapata matokeo kwamba result kile ambacho kimekuwa proposed kwenye literature review, yani kwenye tafiti nyingi duniani kuhusiana na ule mmea husika, baada ya sisi pia kuusoma na kama kwetu upo, na sisi tukishauchukua kupeleka kwenye utafiti, tukishafanya zile rejea nyingi, baadaye sasa tunapofanya utafiti wetu tunakuja kuangalia, je, walichosema chuo fulani kuhusiana na mmea huu, walichosema taasisi fulani kuhusiana na mmea huu, walichosema sehemu fulani katika dunia kuhusiana na mmea huu, je, kinaleta result sawa? Tunaona ni kweli kitu hiki kinasaidia watu kwenye kisukari, kitu hiki kinasaidia watu kwenye vidonda vya tumbo, kitu hiki kinatatua tatizo hili, kinatatua tatizo hili. Baada ya pale tunafuata taratibu husika za kuzisajili dawa na kwenda kwenye hatua ya mwisho ambayo tunaita product development, sasa kutengeneza bidhaa tutakayoingiza sokoni kwa ajili ya mahitaji ya watu. Hivi ndio tunavyofanya kazi zetu.
Ndio, na nimeona Al Jawafa imefanya vizuri sana, imesaidia sana matatizo ya kisukari. Lakini sasa umekuja na Al Sanawati, matatizo ya vidonda vya tumbo. Hii ndio inakuja kumaliza kabisa.
Vidonda vya tumbo ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana. Sawa, watu wengi wana tatizo la vidonda vya tumbo, ama wengine wanajua, wanajijua na vidonda vya tumbo, au wengine utakuta hawajifahamu, lakini unapokaa na mtu ukizungumza naye unajua huyu tatizo lake ni vidonda vya tumbo, kwa sababu kwenye upande wa utabibu ambao pia tunaufanya tunaangalia zile sign and symptoms za mtu anazokuelezea, unajua kabisa huyu anaugua tatizo la vidonda vya tumbo. Baadaye una recommend nenda kapime, kacheki, kama majibu ni vidonda vya tumbo njoo, dawa ipo. Kwa hiyo wapo ambao wamekuja wana vidonda vya tumbo ambavyo vimesababishwa na Helicobacter pylori. Huu ni bakteria ambaye anasababisha utokeaji wa vidonda vya tumbo katika mwili wa binadamu, hususan gastric ulcers, ambapo tunazungumzia vidonda vya tumbo kwenye tumbo kubwa la chakula. Sasa inafika mahali mtu akiwa na tatizo hilo, tunachokifanya kikubwa zaidi tunamrecommend kutumia Al Sanawati, kwa sababu ni dawa sisi binafsi tumeifanyia utafiti wa kutosha na ikaleta matokeo mazuri kwa kila aliyetumia. Hakuna ambaye ametumia Al Sanawati akaendelea kudumu kwenye tatizo la vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo viko takriban vya level 3. Kuna initial stage, hii ni hatua ya mtu anasikia kiungulia, heartburn, yani kwa muda mrefu anaona kama kitu kinamchoma hapa, kitu kinakaa sawa. Inafika kipindi mtu anaona kikaa na njaa kidogo, tumbo linawaka moto, anasikia hali kama gesi imejaa kwa wingi. Hii ni katika initial stage, yani hatua za mwanzo za awali. Mtu anapotumia Al Sanawati ndani ya muda wa mwezi mmoja, tatizo hili linakuwa limeondoka. Lakini kuna mtu anafika katika ile hatua kwamba sasa yeye anakosa nguvu, anaishiwa nguvu mpaka anaanguka, mgongo unawaka moto, Huku nyuma huku tunazungumzia kwenye mtu anapata kama kuwaka moto hivi mgongo. Hapa akitaka kutia chakula unaona kama kuna kitu kimekaa hivi. Yaani hali inakuwa kidogo si nzuri. Hii tunasema ni stage ya pili ya vidonda vya tumbo. Huyu akifikia stage hii tunamwambia dozi hii atatumia kwa wastani wa miezi miwili. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili tatizo limeisha. Alafu kuna yule ambaye sasa yuko kwenye last stage. Last stage maana yake amefikia katika hatua ambayo anatakiwa sasa huyu enda akafanyia operation ya kukatwa utumbo. Huyu sasa amefikia katika hatua ambayo anajisaidia damu na anatapika damu. Huyu tunampa wastani wa kutumia ni miezi mitatu mfululizo. Anatumia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Na haya ninayokuambia tumekutana nao na wagonjwa wote wa design hiyo. Mgonjwa ambaye ilikuwa yuko katika appointment ya kwenda kufanyia operation, akatumia dawa yetu ndani ya miezi mitatu mfululizo, operation imekufa na ni mzima na anafanya shughuli zake zote na vidonda vimepona. Na tumekutana na wagonjwa ambao walikuwa wakianguka, mtu akianguka akizimia kwa sababu ya tatizo tu la vidonda vya tumbo linamtesa. Vinakuja kama nguvu zinamwishia, pressure inashuka, anazimia katika hali kama hiyo. Tukafika mahali tukampatia Alsanawati, ametumia sasa hivi ni wazima, hapo kwenye jamii wanafanya shughuli zao. Sasa ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba kinatibika. Na sisi tuna kanuni. Uzuri sisi tuna kanuni katika principle yetu ya matibabu, kuna mwongozo tunaufuata. Unaitwa Islamic Medicine Principle. Yaani hii ni kanuni ya matibabu katika muktadha wa Kiislamu. Yaani Mtume alitibu vipi, alitumia nini? Kwenye Qur'ani tumeelezwa nini katika matibabu na sisi tunaelezwa nini? Baadaye tunachukua tunafanyia utafiti. Kwa vitu ambavyo sisi vingi tunavitumia katika application ya matibabu vilifanyika kabla ama na Mtume au vilifanyika katika jamii nyingine za zamani, vimeandikwa kwenye mafundisho mbalimbali ya dini ambayo leo kwenye jamii yetu tunayo. Kwa vile sisi tunavifanyia utafiti kwa muda, alafu ndo tunakuja na majibu sahihi kwenye jamii kwamba hiki sasa ni mujarabu kwenye hili. Kwa Alsanawati ni mujarabu kwa vidonda vya tumbo vya aina yoyote ile, mtu anapona bila wasiwasi.
Sasa mtu anaweza kuzipataje dawa hizi kwa wakati huu?
Unaweza ukazipata dawa ya Alsanawati na Aljawafa kwanza kwa kutupigia simu 0752 444 667. Tupigie simu namba hii hapa. Popote ulipokuwepo katika nchi hii, sisi tutakuelekeza dawa hizi zinapatikana wapi, kwa sababu tumesambaza kwenye pharmacy nyingi sana. Hapa Dar es Salaam peke yake kuna pharmacy zaidi ya 30 au 40. Hizi dawa zipo zinapatikana. Sasa tukizitaja hapa ni nyingi sana, lakini wewe ukipiga tu simu, bwana mimi niko Mwenge, nitakwambia nenda sehemu fulani. Ukipiga simu mimi niko Sinza, nenda sehemu fulani. Ukiniambia mimi bwana niko Mbagala, nitakwambia nenda sehemu fulani. Zipo. Kwa mfano Mbagala pale ukienda Lipota Pharmacy utapata dawa yetu ya Aljawafa. Utapata. Ukienda na Kiete Pharmacy Mwenge au kwenye maduka na Kiete yote utapata dawa ya Aljawafa, hizi utazikuta. Sawa? Na ukienda vile vile Mwanza Kayonza Pharmacy pale utapata dawa zetu za Aljawafa, za Alsanawati utazipata. Ukienda Ifakara Pharmacy ambayo iko Mwanza pia utapata dawa zetu za Aljawafa, Alsanawati utazipata. Dodoma pale ukienda Blue Pharmacy na Monaco Pharmacy dawa utazipata, zipo. Sawa? Ukienda ECD Pharmacy Kariakoo dawa zipo utazipata. Kwa kweli pharmacy tulizosambaza ni nyingi. Nadhani baadaye tutaweka utaratibu watu kuwafahamisha zinapatikana pharmacy gani katika mazingira yapi na maeneo yapi. Lakini watu wametumia hizi dawa na wamepata matokeo mazuri. Nitakupa mfano. Hii Aljawafa. Hii ni dawa ambayo inavyofanya kazi mtu mwenyewe anaweza akashangaa. Kivipi inafanya kazi? Hii dawa ya Aljawafa unapoitumia asubuhi na jioni inaenda kwenye kongosho. Ukisikia mtu ana tatizo la kisukari, maana yake ndani kwenye kongosho kuna sehemu mbili, endocrine na exocrine. Exocrine ni sehemu ya nje ya kongosho, endocrine ni sehemu ya ndani. Kwenye exocrine kunazalishwa enzymes. Sawa, hizi zinasaidia kwenye kuvunja vunja chakula kinapoingia mwilini na kubadilishwa kuwa nini? Kuwa glucose. Sawa, ukienda kwenye endocrine kule kuna seli maalum kwa ajili ya kuzalisha hormone. Hormone mbalimbali zinazalishwa kwenye endocrine. Sasa kuna seli inayoitwa beta cell. Hii ndio inashughulika kuzalisha homoni ya insulin. Kwa ukisikia mtu ana tatizo la kisukari, maana yake beta cell yake iko dormant. Sio kongosho limekufa, hapana. Tunazungumza lugha ya kijumla tu kwamba kongosho limekufa, sio kweli. Ni beta cell ndo zinakuwa ziko dormant.